Naam.
Kwenye grupu la Effective Diet kuna mpendwa ameuliza jambo, anasema habari wana grupu wote wa Effective Diet na madokta, ningependa kujua kuna ndugu yangu ana shida ya moyo kutanuka.
Ndio. Sawa sawa. Ndio. Ndio.
Ameniuliza, je, kuna uwezekano wa kupona akitumia kanuni ya Effective Diet?
Namuona.
Ila kwa sasa anatumia dawa za hospitali, amepewa za wiki 2. Hiyo unaisemaje?
Ndio. Kwanza watu wengi wanafikiri kwamba eti yani moyo kutanuka hivi eti ni ugonjwa.
Ah.
Unaona sasa? Sasa hiyo ni dalili.
Ah. Okay.
Yaani kutanuka moyo ni dalili chifu.
Inatokana na nini hiyo dawa?
Ni dalili ya pressure.
Okay.
Yaani mtu akikaa na pressure, si moyo wako unakuwa unafanya kazi kubwa.
Kubwa kuliko uwezo wa misuli ya moyo ya kawaida.
Ndio. Ina pump mzigo mkubwa.
Pampu kubwa kuliko kawaida. Ndio.
Kwa hiyo misuli ile ina hypertrophy.
Aipa.
Yaani mfano wake ni kama vile bouncer yule wa kawaida. Bouncer anakuwaje bouncer? So unakuta mtu mwanzoni ni mwembamba, yuko kawaida yeye.
Baba kawaida, msuli ni mdogo.
Akianza kunyanyua uzito mkubwa sana, baada ya miezi mingapi hivi unamkutaje?
Misuli imetuna kabisa.
Tuna hivi chifu. Kwa hiyo unakuta moyo wa mtu mle ndani ni kama bouncer sasa.
Bouncer na yeye.
Uko hivi chifu.
Umefura.
Moyo ni mbouncer. Wewe chifu, wewe. Mtu akionyesha kwenye x-ray. Moyo umetanuka sasa inakuwaje hapa naenda? Inanipeleka buriani.
Oho.
Watu wengi wakishaambiwa hivyo chifu, wewe acha wewe.
Kitete kimekuja.
Suluhu ya kurudisha moyo kwenye saizi yake ni kutoa pressure kwenye mwili.
Saizi yake ndio.
Basi tu.
Ilo pepo litoke kwanza.
Wewe ni kufyatua tu. Kwa hata huyo aliyetuandikia hapo kwenye group hapa, yeye tunamwambia aje kwenye effective diet hapa mapema tu, tumfundishe kabla effective diet.
Kanuni effective.
Akifyatua pressure tu na misuli ya moyo inaanza kufanyaje?
Kusinya. Na wale wanaokunywa vidonge kwa ajili ya kupunguza ukubwa wa moyo.
Vidonge. Sasa si wanajua siri na matokeo wanayajua. Maana si wanaenda kliniki kila siku.
Na moyo
Waone ni moyo wa nani umerudi kawaida sasa.
na kunywa vidonge siku zote.
Chief, wewe si wanaenda kila mwezi, walete majibu hapa.
Kama moyo umetulia, umekuwa mdogo.
Moyo umerudi au haujarudi, wanajua wao. Kwa kama wewe unasumbuliwa na magonjwa ya moyo, my friend, na tu pressure tu pepo bulezebuli.
Sawa. Ndio.
Wewe kuja kwenye kauli effective diet.
Sawa.
Sisi hapa ni kufyatua pepo bulezebuli hizo.
Imekwisha.
Na sisi tunapatikana hapa Misigaro Dispensary Buhongwa, Mwanza, Tanzania. Au pale Tip Top Manzese Dar es Salaam, au pale Arusha kona ya Mbauda, au Mbeya Uhindini mkabala na msikiti wa Jamatini.
Ndi. Ndio Jamatini.
My friend, stay healthy, be productive.